Natumaini kila mmoja alishawahi kuona mapacha ambao wanafanana na of course unaweza ukashindwa kabisa kuwatofautisha, na pengine sio tu kwa muonekano bali mpaka tabia. Sasa leo stori kubwa ni kwamba kuna mapacha wawili kutoka nchini Argentina, Nadinne na Dannita. Hawa wote wametoa tamko kwamba hawataweza kuolewa endapo kanisa halitaridhia kuwafungisha ndoa na mwanaume mmoja, yaani mapacha wawili wa kike wafunge ndoa na mwanaume mmoja. Hii wenyewe wameeleza kwamba ni kutokana na ukaribu wao walionao, pia wanahisi wanahitaji kufanya hivyo kwa sababu wanaamini kwamba hao ni kitu kimoja, na hata pengine wakija kukutwa na umauti au pengine na mifadhaiko mingine ya duniani hapa, basi hao wanaamini kwamba wote watakuwa pamoja kwenye lolote litakalotokea hapa duniani. Mapacha hao ambao ni mwanamitindo maarufu zaidi nchini Argentina wamefunguka hayo kupitia gazeti maarufu la masuala ya imani la brobible.com, na tayari wameshatoa tamko kwa wameshapeleka maombi yao kwa kanisa Katoliki nchini Argentina, hii yote ili waweze kupata ruksa ya kufunga ndoa na mwanaume mmoja. Wanamitindo hao ambao wamejipatia umaarufu nchini Argentina kupitia maonyesho ya kimataifa ya mitindo wamesema kuwa hawawezi kuishi mbali na wameshazoeana toka utotoni, na hata kuolewa wataolewa na mwanamume mmoja. Mapacha hao ambao tayari wamefikisha miaka 30 kupitia mtandao maarufu wa probible.com wamesema kama kanisa Katoliki nchini humo halitaruhusu ndoa ya wanawake wawili kuolewa na mwanaume mmoja, basi hao hawataolewa mpaka umauti utakapowakuta. Na nukuu, hatuwezi kuishi tofauti au sehemu mbalimbali, sisi ni wamoja mpaka kufa. Tunasubiri maombi yetu, kama kanisa halitaruhusu tutaendelea kuishi hivi hivi wawili bila kuolewa mpaka kufa kwetu, wamesema wawili hao ambao mpaka hivi sasa bado hawajapata bahati kupata mwanaume ambaye atawaoa hawa mapacha wawili. Of course ni mapacha hao wawili, ukipitia kwenye ukurasa wao wa Instagram ambao uko verified kabisa kwa sasa hivi, wenyewe wamejitangaza hivyo, na ni mmoja kati ya wanamitindo maarufu zaidi nchini Argentina. Mapacha hao mpaka sasa wanatumia akaunti moja za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter na Instagram, wanatumia jina moja, na wameanzisha kampuni ya mavazi na ni moja ya watu 10 wanaoingiza pesa nyingi nchini Argentina kupitia posti zao wanazoweka mitandaoni. Yani kwa posti moja I mean hao kwa wiki kupitia posti wanazoweka mtandaoni ziwe za matangazo za nini, wanaingiza dola 25,000 ambayo sawa na milioni 57 kwa wiki, ndio mkwanja wanaoingiza. Wanaopateje? Wakienda kwenye mahoteli makubwa yanayofikia, basi wanapiga picha na wanapost kwenye ukurasa wao ambao unatembelewa na maelfu ya watu kwa siku. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo wanapata malipo kidogo kupitia kurasa zao, na pia ukijumlisha na umaarufu ndio unakuja kuingiza kiasi kama hicho. Hata hivyo, warembo hao walishawahi kujitokeza na kukiri wazi kwa maumbo yao sio ya asili, wamefanyiwa upasuaji kuongeza makalio, na ndio maana pengine hata mvuto wao umekuwa mkubwa sana na wamejipatia umaarufu kama huo. Je, we Mtanzania mwanaume ambao una mkwanja wako unaweza ukaoa warembo hawa? Kama utakuwa na mkwanja wako na pengine una ndoto ya kuoa mapacha, basi hii itakuwa ni fursa kwako. Changamkia hiyo tenda mdau, na ili usipitwe na stori kama hizi za burudani, siasa, michezo na teknolojia, make sure una subscribe YouTube channel yetu ya Bongo5, lakini pia unatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram. Jina tunatumia Bongo5. Langu jina ni Mgala. Stay updated.